Ni chombo cha aina yake na cha kwanza kuwahi kushuhudiwa nchini, chombo ambacho kinaweza kukusafirisha utakapo kwa urahisi. Na si hilo tu, chombo hiki pia kina uwezo wa kuzalisha nguvu za umeme kwa matumizi mbalimbali.
We understand there's a challenge of transport and challenge of power as well. So we thought maybe combining the two, it could be. And we ended up with a solar e-cycle.
Uvumbuzi huu unalenga kuwasaidia wakazi na wafanyabiashara wanaoishi katika maeneo yaliyo na matatizo ya usafiri na nguvu za umeme, kwani wataweza kutumia baiskeli hii kuwasha balbu, kuchaji vifaa vya kielektroniki na hata kupiga maji kwa kutumia mashine.
This bike is not just a normal bike that will take you from point A to point B, but it can also be used as source of electricity that you're going to use in your house at night for your TV, lighting. You are going to use it during the day in the course of your business. If you run a small kiosk, you can actually plug in and you have power at the kiosk.
Kinyume na baiskeli za kawaida ambazo zinahitaji nguvu za mwanadamu kuendeshwa, baiskeli hii ambayo imepewa jina Solar e-cycle inatumia nishati ya jua, na pale jua linapokosekana, basi betri hizi ambazo zinaweza kukusafirisha umbali wa kilomita 50 hutumika kuendelea na safari. Aidha, pedali hizi zitatumika wakati nishati na betri vina hitilafu. Huenda chombo hiki kikasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na mafuta ya petroli.
We all know that Kenya rely quite a bit on fossil fuels, especially for vehicles and things like that when we are buying petrol. Now this is an option where we are using solar to try for transportation. And therefore, from our perspective, it adds a lot of value and it will help Kenya to become resilient to climate change.
Mradi huu unatarajiwa kukamilika katika muda wa miezi 10, ambapo Wakenya watapewa fursa ya kuzijaribu baiskeli hizi na kupendekeza ukarabati kabla ya kuanza kutumika rasmi. Ni chombo ambacho kinahitaji maarifa ya hali ya juu kukibuni, ila endapo mradi huu utafaulu, basi huenda ukawanufaisha wengi, hususan wale wanaoishi mashinani. Asasha Elizabeth, Citizen Nipashe, katika chuo kikuu cha Strathmore jijini Nairobi.